Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Watukufu wa Islam na wale mnaoendelea kuzifuatilia darasa zetu za tafsiri ya Qur'an, na leo hii tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Suratul Fajri kutokea aya tuliyomalizia, na tunaanzia aya ya 15 ya Suratul Fajr pale Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa ammal insanu idha mabtalahu, fa ammal insanu idha mabtalahu, ama mwanadamu anapojaribiwa, idha mabtalahu rabbuhu, anapojaribiwa na Mola wake. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, ama mwanadamu anapojaribiwa na Mola wake, kwa maana anapopewa mtihani na Mola wake, fa akramahu, akamkirimu, wa naamahu, na akamneemesha. Fayaqulu, husema mwanadamu, rabbi akraman, Mola wangu amenikirimu. Fayaqulu, husema mwanadamu, rabbi akraman, Mola wangu amenikirimu. Hapa ni pale mwanadamu anapopewa mtihani wa kukirimiwa, akapewa neema, akatukuzwa, mathalan kapewa cheo, kaongezwa mshahara kama kazini, au amepata uteuzi wa nafasi fulani, au utajiri, yani ikawa ni mtihani amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wa kuneemeshwa neema. Yeye mwanadamu husema Mola wangu amenikirimu. Ama kwa upande wa pili wa aya 16 Allah sema, wa amma idha mabtalahu, na ama pale anapojaribiwa, faqadara alaihi rizqahu, akampunguzia Mwenyezi Mungu riziki zake. Yani mwanadamu huyo akapewa mtihani wa kupunguziwa riziki, akawa kwenye umasikini, akawa mambo yake hayaendi. Mwanadamu hufanya nini? Allah anasema fayaqulu, husema rabbi ahanan, Mola wangu amenitia unyonge, au Mola wangu amenidhalilisha. Rabbi, fayaqulu, husema rabbi ahanan, Mola wangu amenidhalilisha, amenitia unyonge. Kalla, sivyo hivyo, sivyo hivyo. Bal la tukrimuna al-yatim, bali nyinyi hamuwakirimu mayatima, Hamuwakirimu mayatima. Mitihani yote mnayopewa hiyo, basi nyinyi shida yenu ni kwamba bal la tukrimuna al-yatim, hamuwakirimu mayatima. Wala tahaduna ala ta'ami al-miskin, wala hamuhimizani juu ya kuwalisha maskini. Wala tahaduna ala ta'ami al-miskin, wala hamuhimizani juu ya kuwalisha maskini. Watu watakiwa wahimizane, washajiishane, wapeane nasaha kuhusiana na kuwalisha maskini, kuwa kirima yatima. Allah anatoa tabia zetu sisi wanadamu, anasema watakuluna turatha, na mnakula mali za urithi. Watakuluna turatha, na mnakula mali za urithi. Akla lamma, ulaji wa pupa, matonge kwa matonge. Akla lamma, ulaji wa pupa. Anatuzungumzia Mwenyezi Mungu kwamba katika tabia za mwanadamu mitihani inapomkuta hiyo, basi yeye anakuwa Anazila hata mali za wale mayatima au warithi au wale wanaostahiki kurithi zile mali, anawageuka na yeye kujikusanyia na kujilimbikizia, tena ulaji uliokuwa wapupa. Upo ulaji ambao unaweza ukaruhusika kisheria. Mathalan, unamlea yatima na hali yako ni duni sana, basi kama yatima yule ilikuwa mali yake ni kubwa aliyoachiwa, unaweza kwa maslahi hayo na yeye akiwemo, basi angalau kujiokoa, sio kuila mali ya mayatima ukazificha, akawa hajui mali zake, anakuwa mkubwa hana alichonacho, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu alimjalia wazazi wake walimwachia mali za kutosha, ne kwa sababu yako wewe na ulafi ambao hujali wala hujali dhulma unayoifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aya 20, watuhibbuna almala, na mnapenda mali, hubban jamma, mapenzi makubwa. Watuhibbuna almala, na mnapenda mali, hubban jamma, mapenzi makubwa, mapenzi yenye kupitiliza haya. Na haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumzia mambo yanayotugusa moja kwa moja. Tunapenda mali, tuko tayari tupate mali kwa namna yoyote, huku tukimsingizia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu anajua kwamba sisi tuko katika hali hii ya umaskini, basi dhulma hii tu, basi kufanya hivi tu ndio nitakuwa nimekosea. Hapana, tunajipa moyo katika zile dhulma tunazozifanya. Kalla, sivyo hivyo. Idha dukkatil ardhu, pindi itakapovunjwa vunjwa ardhi, dakkan dakka, vipande vipande. Kalla, sivyo hivyo. Idha dukkatil ardhu, pindi itakapovunjwa ardhi, dakkan dakka, vipande vipande. Hapa Mwenyezi Mungu anatupeleka siku ya Kiyama, mambo yanabadilika, yale uliyokuwa ukiyafanya na kwenda kulipwa, anatukumbusha siku hiyo. Wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako, wajaa rabbuka, na akaja Mola wako, wal malaku, na malaika, safan safa, safu kwa safu. Mola wako tayari Mwenyezi Mungu anahudhurisha ufalme wake, anahudhurisha majeshi yake. Allah wajaa rabbuka, na akaja Mola wako, wal malaku, na malaika, safan safa, safu kwa safu. Wajia yauma idhin bijahannam, na utaletwa siku hiyo moto wa Jahannam. Wajia yauma idhin bijahannam, na utaletwa siku hiyo moto wa Jahannam. Yauma idhin, siku hiyo, yatadhakkaru linsanu, atakumbuka mwanadamu, wa anna lahu dhikra, lakini kukumbuka hakutamfaa. Wa anna lahu dhikra, lakini hautamfaa ukumbusho. Yaumaidhin, siku hiyo, yatadhakkaru linsanu, atakumbuka mwanadamu. Ya mwanadamu hapo atayakumbuka yote aliyofanya, aliyodhulumu, aliyo yavuruga katika ulimwengu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa anna lahu dhikra, hautamfaa ukumbusho. Yaqul, anasema mwanadamu au atasema yakishatokea hayo anajuta, anasema yaqul, atasema mwanadamu, ya laitani, laiti mimi, qaddamtu li hayati, ningeli utanguliza, ningelijitangulizia kwa uhai wangu. Qaddamtu li hayati, ningelijitangulizia kwa ajili ya uhai wangu. Maana yake angelitanguliza kufanya mambo mazuri, angelikimbiliza kuwakirima yatima, angetanguliza yale ya kheri kwa ajili ya uhai wake. Yaqulu, atasema damu, ya laitani, laiti mimi, qaddamtu lihayati, ningelijitangulizia kwa ajili ya uhai wangu. Fa yawma idhin, basi siku hiyo, la yu'adhibu adhabahu ahad, hatapata kuadhibu mfano wa adhabu yake yoyote. La yu'adhibu adhabahu, hatapata kuadhibu, yani la yu'adhibu adhabahu, hataadhibu mfano wa adhabu yake ahad yoyote. Kwa maana Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba adhabu yake atakayoitoa kwa watu wake hao, waja hao waliopotea, waja hao waliofanya walivyotaka kufanya bila ya kufuata utaratibu Mwenyezi Mungu, adhabu atakayowapa hajapata kutokea tangu dunia ilipoumbwa mpaka dunia itakwisha, yoyote mwenye kuadhibu mfano wake yeye Mwenyezi Mungu. Fa yaumaidhin, basi siku hiyo, la yuadhibu, hatapata kuadhibu adhabahu, mfano wa adhabu yake ahadi yoyote. Wala yuthiqu, wala hajafunga wala hatafunga wathaqahu, mfano wa kifungo chake ahad yoyote. Kuna magereza mbalimbali hapa duniani Magereza ya wale watu washaoshinda watukutu, lakini Mwenyezi Mungu anasema kifungo chake si cha mfano, hajapatapo yoyote kufunga mfano wa kifungo chake cha adhabu. Wala yuthiqu, wala hajapatapo kufunga, wala hajafunga, wala hatafunga wathaqahu, mfano wa kifungo chake ahadi yoyote, wala hatafunga mfano wa kifungo chake yoyote mwenye yule. Ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliotulia. Ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliotulizana. Irji'i ila rabbik, rudi kwa Mola wako, rejea kwa Mola wako, radhiyatan, hali ya kuwa umeridhika, mardhiya, naye umemridhisha Mwenyezi Mungu. Irji'i ila rabbiki, rejea kwa Mola wako, radhiyatan, hali ya kuwa umeridhika, mardhiya, umemridhisha Mwenyezi Mungu, Umeridhiwa yani. Fadkhuli fi ibadi, basi ingia katika waja wangu, wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Allahumma ja'alna min ahli aljanna, ya Rabbi tujalie na sisi tuwe katika watu hao wa peponi. Inshallah sura yetu hii Suratul Fajr itakuwa imefikia hapa na ina ujumbe mzito wa kuufanyia kazi kwa yule mwenye kusikia. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikiliza maneno yake mazuri matukufu na kuyafuata, na yale ya shari ambayo ametukataza Mwenyezi Mungu basi tuwe wenye kuyawacha kwa tawfiki yake na kwa rehema zake na fadhila zake. Wabillahi tawfiq wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.